Na ilikuwa nieleze kwamba katika kuingia huku kupya katika uongozi kama katibu mkuu, kwa nafasi ya katibu mkuu, ni mambo gani ambayo ningeyapa kipaumbele kama mtendaji mkuu, lakini vile vile ilikuwa niwatangazie Watanzania juu ya ujio wa mwenyekiti wa chama ambaye alikuwa anakuja leo na amekuja leo, na ilikuwa nieleze ratiba ya mbele tunayokwenda nayo. Sasa watawala wakaingiwa hofu, wakajua kwa vyovyote vile katibu mkuu wa Chadema akizungumza na kuwa na mkutano mwingine unaendelea, wakahofu kwamba hotuba zetu pengine zinaweza kunika mkutano uliokuwa ukaendelea, na wakatuma polisi kuzuia press conference isifanyike. Sasa kitu ambacho kilitokea siku ile, na kwa kweli wanahabari nizungumze na nyinyi na mnielewe na niwaombe sana kwa unyenyekevu mkubwa. Chombo kimoja cha habari kiliwahi mapema zaidi kabla ya muda press conference. Vyombo vingine vilikuja baadaye kidogo. Polisi wakaweka defender kadhaa pale, wakaanza kuvizuia vyombo vya habari. Katibu mkuu niliwaita kwa ajili ya kuzungumza na nyinyi kwa maana ya press conference. Lakini vyombo vya habari kwa kutishwa na polisi mkazuiwa kufanya kazi yenu ya habari. Katika mazingira yoyote, katika taifa lolote, hata katikati ya vita, wanahabari wanatimiza wajibu wao wa habari. Lakini katika Tanzania ya leo iliyokosa uhuru wa habari, vyombo vya habari vilizuiwa hapa na mlizuiwa kufanya kazi yenu. Lakini kilichonisikitisha kwenu, ambacho ni vizuri nikawaambia mbele yenu, kama wenzenu wanahabari walioko mbele, mstari wa mbele wa vita, wanakava habari, wanatoa habari ya mstari wa mbele wa vita, swali ninalojiuliza leo ni kwa vipi vyombo vya habari vya Tanzania hamkuweza kuwahoji wale polisi wakati wanawazuia, na mpaka leo hakuna chombo chochote cha habari kilicholihoji jeshi la polisi kueleza kwa umma kwa nini waliwazuia kutekeleza wajibu wenu kwa mujibu wa sheria zinazotawala uhuru wa vyombo vya habari. Kwa hiyo niwaombe, hamjachelewa bado. Swala lile la polisi kuvamia geti la makao makuu na kuwazuia wanahabari halijaisha. Nendeni mtafuteni mkuu wa jeshi la polisi atoe maelezo juu ya sababu ya kuwazuia kutimiza wajibu wenu wa kisheria. Sasa baada ya kuwa wanahabari wote mmeondoka, hata kile kiombo kimoja kilichobaki, nilisema taahirisha kufanya huo mkutano na waandishi wa habari, sababu lengo lilikuwa kuzungumza na ninyi na kuhojiana maswali. Katika wakati mwafaka tutazungumza baada ya kuwa mwenyekiti wa chama amekwishazungumza na kutoa mwelekeo kwa ujumla. Katika nukta hii niwaeleze tu wanachadema wote mlioko hapa na hata ambao mnafuatilia kupitia vyombo vya habari na Watanzania kwa ujumla. Uongozi huu ulioingia ni uongozi wa awamu mpya, uongozi wa awamu ya saba. Katika mabadiliko ya kiuongozi yaliyotokea, ni lazima tupate wasaa kama viongozi wapya kukaa, kupanga mipango ya kuanza nayo. Kwa hiyo katika kipindi cha wiki moja kuanzia kesho tutakuwa na vikao, tutajifungia viongozi wakuu wote, tutajifungia vile vile na viongozi wengine wastaafu, tutajifungia sekretarieti mpya na sekretarieti ya zamani, kamati kuu ya chama mpya itajifungia, na kwa pamoja tutatoka na mwelekeo mpya, tutaanza kuzunguka kuendesha mapambano katika taifa letu. Mwaka huu wa 2025 ni mwaka wa reforms. Mwenyekiti atatuongoza, tutaendelea na kukamilisha reforms za ndani, lakini reforms zote zinazofanyika Ni katika hatua mbalimbali za kuimarisha nguvu ya pamoja ili kwenda kuongoza kazi ambayo baada ya uchaguzi wa serikali ya mtaa, kamati kuu ya chama ilifanya tathmini juu ya wizi uliotokea, hujuma zilizotokea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kukasomwa hapa maazimio mbalimbali ya kamati kuu, maazimio ambayo yalipelekwa vile vile kwenye mkutano mkuu wa chama, baraza kuu la tarehe 20 na hatimaye mkutano mkuu wa tarehe 21 uliomalizika tarehe 22 mwezi Januari, pamoja na maazimio mbalimbali yaliyopitishwa. Moja ya azimio kuu ilikuwa ni kutaka mageuzi, mabadiliko na marekebisho ya kikatiba na ya kisheria ya kuwezesha kuwa na chaguzi huru na haki, na kamati kuu ilitamka, na sasa ni azimio la mkutano mkuu kwamba no reforms no election. Sasa azimio kubwa kama hili na maazimio mengine kama hayo yanahitaji kujifungia kutoka na mkakati wa namna ya kwenda mbele. Kwa hiyo mkiona ukimya wa muda wa wiki moja wa viongozi, mtambue tu kwamba viongozi, safu nzima ya viongozi, tutakwenda kujifungia kwa ajili ya vikao mfululizo vya mipango vya kimikakati, na baada ya hapo tutatoka kwa ajili ya kuendelea na wajibu ambao Mwenyezi Mungu, ambao Chadema tunaamini kwamba ni mpango wa Mungu, ametupangia kuufanya. Niwaombe wana Chadema kote nchini, na nitoe rai, mwito, ombi na kwa kweli maelekezo ya kiutendaji katika wakati huu ambao tunajiandaa na kazi kubwa iliyoko mbele yetu ya kutafuta reforms katika taifa letu za kikatiba, za kisheria, za kikanuni, za kiuongozi. Hatupaswi kupoteza muda wowote kwa tofauti zilizopita tayari za kiuchaguzi ambazo zimemalizika baada ya uchaguzi mkuu. Tusonge mbele imara kwa pamoja, kwa nguvu ya pamoja, kwa ajili ya kuwezesha mageuzi katika nchi yetu. Stronger, stronger, stronger. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na naomba sasa itifaki iendelee kwa ajili ya viongozi wengine.
Asante, makofi kwa katibu mkuu.